P Diddy?
Kwanza wote wanaomdisi Diamond Platnumz juu ya issue za P Diddy, watu wote wanaodisi ni watu ambao wana wivu, hawapendi kuona maendeleo ya Diamond Platnumz.
Yeah.
Disi wewe unamdisi mtu ambaye amekuzidi maisha, amekuzidi kila kitu, amekuzidi umaarufu, amekuzidi kila kitu. Nyewe mnakaa tu oh, P Diddy P Diddy P Diddy. Yaani hii inathibitisha kwamba Diamond ni maji. Usipokunywa utaoga, usipooga utanawa, usiponawa utaoshea vyombo, usipooshea vyombo utamwagilia mimea. Kila kitu utakachokifanya maji ni muhimu sana. Ndio Diamond Platnumz. Ndio maana unaona wanamuziki wengi wa Tanzania wanafeli wote hawa, kina Alikiba, kina Mario, sio kina nani, kina nani.
Bana Mr. Pimbi, una lipi la kuambia mashabiki sasa wa mziki wa Bongo Flava kuhusiana na usalama wa wanamuziki wao ambao wana wasiwasi kwamba kama walienda huko, kwa sababu tuliona pia interview ya Alikiba, aliulizwa wewe vipi wewe ukaenda kwa fulani, akasema sisi tulienda kwa jamaa mwingine lakini tulikuwa wengi. Lakini sasa mambo sijui ya nini na mengine haya waulizeni walioenda kwa P Diddy. Unawaambiaje mashabiki ambao wanamdisi Diamond pamoja na timu yake pamoja na wasanii wengine kuhusiana na sakata la kwenda kwa P Diddy?
Kwanza wote wanaomdisi Diamond Platnumz juu ya issue za P Diddy, watu wote wanaodisi ni watu ambao wana wivu, hawapendi kuona maendeleo ya Diamond Platnumz.
Yeah.
Unamdisi vipi Diamond Platnumz? Si unanielewa? Mtu ambaye amekuzidi maisha, amekuzidi kila kitu.
Yeah.
Number one artist kwetu sisi Afrika Mashariki is Diamond Platnumz. Au kama wewe unamdisi, mtu ambaye amekuzidi maisha, amekuzidi kila kitu, amekuzidi umaarufu, amekuzidi kila kitu. Nyewe mnakaa tu oh, P Diddy P Diddy P Diddy. Yaani baada ya skendo za P Diddy ndio leo mnaanza kuzungumza hizo habari. Hizo habari hata zingemkuta Koffi Olomide watu wangeanza kumhusisha Diamond Platnumz. Na hii inathibitisha kwamba Diamond ni maji. Usipokunywa utaoga, usipooga utanawa, usiponawa utaoshea vyombo, usipooshea vyombo utamwagilia mimea. Kila kitu utakachokifanya maji ni muhimu sana. Ndio Diamond Platnumz.
Mr. Pimbi leo umekuja leo kwenye sakata la Diamond. Leo umekubali kwamba Diamond ni artist namba 1.
Unajua mimi napotofautiana na watu ni sehemu moja.
Yeah.
Kwa mwaka 2023 mimi nilimtoa Diamond tatu bora. Nilimtoa kabisa. Lakini kwa mwaka 2024 ndugu yangu, kuna vitu huwezi kuvibishia. Wimbo wa Komasava huwezi kuubishia, ukibishia utakuwa chizi, utakuwa mwenda wazimu. Yaani ukikutana na mtu anabisha kwamba Komasava sio wimbo mkali, mchape makofi afu akikupeleka polisi njoo mimi nitajibu hayo mashtaka.
Ngoja Mr. Pimbi. Usiku umetoka wimbo wa Komasava, ilikuwa surprise au sio? Baada ya ile nyimbo kuiona, mimi niliwapigia watu wengi, au sio? Niliona jinsi ambavyo watu walifurahi, yani walifurahia ile nyimbo kwamba ni Diamond yani kafanya kitu fulani kikubwa sana. Yani pamoja na kwamba Jason Derulo alishafanya nyimbo na Rayvanny. Lakini nyimbo ya Komasava walioifanya Diamond pamoja na Jason Derulo pamoja na yule mtoto wa South yule imetisha sana na watu walikuwa na furaha sana kuhusiana na nyimbo hiyo.
Yes.
Nataka nijue we siku hiyo nyimbo hiyo unaiona ulikuwa umejisikiaje na umefeel vipi siku hiyo? Na uliona kama nyimbo itaenda mbali au ilikuwaje?
No, sikuona. Mimi pia ni moja ya watu ambao wimbo wa Komasava niliuponda sana wakati unatoka. Niliona wa kawaida. Lakini my brother, promotion ni kila kitu katika entertainment. Yaani fanya kila unachokijua, lakini entertainment kwa ujumla inahitaji promotion. Ngoja nikwambie kitu kimoja usichokiamini.
Yeah.
Ukiiweka Single Again, ukaiweka na Komasava hapa, Komasava ni wimbo mkubwa.
Okay.
Lakini Single Again ni nyimbo kali kuliko Komasava. Watu nataka wanielewe vizuri hapa. Ukiiweka Single Again hapa, ukaiweka na Komasava, Komasava ni wimbo mkubwa.
Ndio.
Nikisema wimbo mkubwa watu waelewe. Komasava ni wimbo mkubwa. Lakini Single Again ni wimbo mkali. Si unanielewa?
Sawa.
Kwa nini Komasava imekuwa Nyimbo kubwa kuliko Sing Again. Diamond Platnumz ameinvest kwenye promotion, kumweka Pogba, kufanya zile nani na Pogba zile challenge, Didier Drogba, Emmanuel Adebayo, Chris Brown kucheza, sijui nani, Jason Derulo kuwepo kwenye huo wimbo. Tazama namna ambavyo Chile Nkosi alivyopita katika wimbo wa Komasava. Hii inakuonyesha kwamba Diamond ana akili ya muziki. Sio, umeelewa? Yeah. I'm telling you, kama Sing Again inge Harmonize angeinvest promotion kama ambavyo Diamond ameinvest promotion kwenye wimbo wa Komasava, leo tusingekuwa tunazungumza Komasava, tungekuwa tunazungumza Sing Again. Lakini Sing Again vile ilivyoenda, imeenda kwa nguvu ya nyimbo yenyewe.
Nyimbo ni kali.
Yaani ni nyimbo yenyewe ndio imeenda bila kutia senti hata moja. Sio, unaelewa?
Yeah.
Lakini Komasava ni wimbo ni mzuri, alafu mtu kaweka bajeti kweli kweli.
Yeah.
Kila kitu sasa hivi kinataka bajeti. Ndio maana unaona wanamuziki wengi wa Tanzania wanafeli. Wote hawa kina Alikiba, kina Marioo, sio kina nani, kina nani. Si wote ni wasanii wakali, wakina Rayvanny, sio wote wasanii wakali. Wote hakuna msanii mwepesi, kina Marioo, wakina Jay Melody, sio kina, wote wasanii wakali. Diamond Platnumz anawazidi sehemu chache sana hawa wanamuziki.
Yeah.
Anawazidi akili ya muziki, namna mwenzie anavyoisoma soko la muziki.
Yes.
Lakini pia Diamond anawazidi. Diamond ana moyo wa kuinvest. Yaani yeye labda let's say anachowazidi Diamond Platnumz sio mvivu wa kufikiria hela yake ya mfukoni kuinvest kwenye promotion ya muziki wake.
Yeah.
No. Ni mwepesi wa kuinvest kwenye muziki wake. Na ndio maana, na I can tell you something. Itatuchukua miaka mingi sana. Itatuchukua, inawezekana hata miaka 1000 kumpata mtu ambaye anaweza kumtengeneza mtu kama Harmonize, kumpata mtu ambaye anaweza kumtengeneza mtu kama Rayvanny, kumzalisha Rayvanny, kumzalisha Harmonize. Tutachukua miaka 30 bilioni kumzalisha mtu kama huyu. Kumzalisha mtu kama Zuchu tutachukua miaka trilioni. Lakini Diamond Platnumz kwake imekuwa ni simple kuwazalisha hawa wasanii.
Umekuja kwenye swala la Zuchu. Saizi wanasema kwamba Diamond
Ngoja nimalize point yangu ya msingi, hata usinikate.
Sawa, tena sawa.
Kwa itatuchukua miaka mingi sana kuwazalisha hawa wanamuziki.
Yeah.
Harmonize ana Ibra, Rayvanny ana Mac Voice. Wewe nikikuuliza swali,
Yeah.
huyu Mac Voice na Ibra wana almost miaka mitatu minne kwenye game,
Yeah.
kama sijakosea. Wamefika hata theluthi ya level ya Rayvanny na Harmonize wakiwa WCB.
Bado.
Bado why? Why?
Investment.
Hawawezi kuinvest kama ambavyo Diamond anavyoinvest. Na sio kuinvest, kujisacrifice. Diamond ana roho ya kusacrifice hela yake kuinvest kwa msanii, afu Diamond ana roho ya kuamini kwamba mimi nawekeza hapa patanilipa, na biashara inataka hivyo. Biashara haitaki uweke hela ukae unasikilizia sikilizia, no. Sasa hawa na muziki wote wanaweka hela kwa wasanii wao wa lebo kwa kusikilizia kwamba hey, italipa kweli? Anatoa hela anaichungulia mfukoni, huyu hela yangu itarudi kweli? Haiwezekani, huwezi kufika. Na ndio maana nimekuambia Harmonize yeye hawezi kumzalisha Ibra kamfanya kuwa Harmonize.
Yeah.
Rayvanny hawezi kumzalisha Mac Voice akamfanya kuwa kama Rayvanny. Never. Lakini Diamond Platnumz amezalisha Rayvanny ambaye tunamuona ni mkubwa na anampa challenge Diamond. Diamond amemzalisha Harmonize ambaye leo ni mkubwa na anampa challenge huyo huyo Diamond. Nani anamzalisha? Huyo Alikiba ana Vanilla kule. Huyo Vanilla yuko wapi? Kwa twende mbele turudi nyuma. Hawa wanamuziki wote wakina Rayvanny, wakina Harmonize, sio wakina nani, wanapaswa kumheshimu Diamond Platnumz. Yaani they need to respect that guy. Mimi nakwambia, mimi sijai kuongea hivyo. I'm telling you they need to respect that guy. Yule jamaa wanapaswa kumheshimu. Wewe niambie ni msanii gani ambaye amefika level, achilia mbali wanaotoka tu pale pale tu hata WCB, aliyefika level za Harmonize na Rayvanny kwenye soko la kimataifa? Hayupo. Kwa unataka kuniambia yani Harmonize na Rayvanny wao ndo wana vipaji vikubwa kuliko wasanii wote waliokuwepo pale WCB? Do you want to tell me that? Sio kweli.
Kwa nini wao wamekuwa wakubwa? Diamond aliinvest sana. Walivyoanza kumtibua akapunguza investment. Ndio maana huwezi kumuona Mbosso akawa mkubwa, huwezi kumuona Zuchu akawa mkubwa, kwa sababu walimchokoza Diamond akaona, oh, kumbe nikiwakuza mkienda nje mkalambalamba dola hizo mnataka kunigeuka. Haya, tulieni, tambeni hapa hapa Tanzania na Afrika. Akafunga milango yake. Sawa hapo watoboe.
Kwa hiyo ana wasiwasi kwamba akimpushi kimataifa anaweza akatoboa mbali
Hata wewe ungekuwa wewe huwezi kufanya hivyo. Diamond kwa Harmonize na Rayvanny alijitoa, akaitoa roho yake kweli kweli, akainvest kweli kweli. Aliacha kufanya biashara zake, aliacha kufanya shughuli zake, akawafanya wale vijana kuwa wakubwa. Sasa mimi nakwambia Rayvanny amfanye Mac Voice kuwa mkubwa kama yeye alivyofanywa kule WCB, au Harmonize amfanye Ibra kuwa mkubwa kama vile ambavyo yeye alifanywa kule WCB. Ni mtihani mzito huo.
Na vipi kuhusu Marioo ameanza kumeneja wasanii sasa naye?
Huyo ndo kabisa kajichanganya. Marioo level ya kuanza kumanage msanii. Kaka zake akina Harmonize akina Rayvanny bado tu hawajasettle vizuri. Yeye ndo anaweza kumanage msanii.